Kamera ile ilalisha hivi.
Amen. Tunakuwa alert.
Usifunga hizi kamera huko.
Moja. Maiki, mama apatie maiki, mama apatie maiki kwa jina la Yesu. Mama apatie maiki.
Amen.
Moja,
Amen.
mbili,
Amen.
tatu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema eh. Sema eh. Sema ya. Sema ya. Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Baba, katika jina la Yesu tunaamini jioni ya leo wewe unaweza, e Mtakatifu.
Amen.
Bwana, tunashuka chini Jehova, wewe ukainuliwe.
Amen.
Tunapotea, wewe ukaonekane.
Amen.
Mtumishi wako tazama ako katika uwanja.
Amen.
Umemtuma mahali hapa jioni ya leo Baba.
Amen.
Umemtuma kwa ajili ya mioyo ambayo imepotea.
Amen.
Umemtuma kwa ajili ya mioyo ambayo iko gizani.
Amen.
Bwana Yesu, ili ya mioyo ikaone nuru.
Amen.
Jioni ya leo Utangi ikaone nuru.
Amen.
Jioni ya leo Machaoni ikaone nuru.
Amen.
Jioni ya leo Mkoroshoni ikaone nuru.
Amen.
Jioni ya leo wafanya biashara wakaone nuru.
Amen.
Jioni ya leo waliofungwa wakaone nuru.
Amen.
Najua kwamba neno lako Bwana limekuja.
Yes.
Limekuja Bwana likaingia ndani mwetu.
Amen.
Ili Bwana tukaone nuru Jehova.
Amen.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Asante.
Umemwandaa Jehova.
Amen.
Wacha asinene yeye bali wewe ukanene.
Amen.
Jinsi ulivyoambia Yeremia ya kwamba usiogope, maana na maneno yangu nitaweka kinywa chako.
Amen.
Bwana, tunajua kwamba umefanya hivyo.
Amen.
Mapenzi yako yatimie. Na jina lako litukuzwe.
Amen. Amen.
Mtie nguvu mtumishi wako.
Amen.
Msimamishe Bwana.
Amen.
Asante maana ni mwema.
Asante.
Roho ya revenge, spirit ya revenge, maroho ya revenge tunaikemea kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Haina nguvu na mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu katawale.
Amen.
Tawala mtumishi wako.
Amen.
Kamtie nguvu. Kwa jina la Yesu ni na kuamini.
Amen.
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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Niwekee biti ya worship hapo, biti ya worship kidogo. Napenda kuabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo,
Amen.
katika jina la Yesu. Maana Bwana anastahili. Yeye ametuleta mahali hapa kwa sababu ya kunena zile roho zilizopotea.
Amen.
In the mighty name ya ile biti ya worship, ile biti ya worship ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Maandiko inasema tuliumbwa tumwabudu Kristo, tuliumbwa tumtukuze Bwana.
Amen. Amen.
Ya mambo mengine yote ni ya ziada, lakini lile la muhimu ni kumtukuza Bwana tu katika jina la Yesu.
Yo. Amen. Amen.
Naomba tumuinulie Mungu mikono yako miwili kama mmoja mahali pote ulipo, tunapomtukuza Jehova katika jina la Yesu Kristo. Oh, patia volume yake kwa jina la Yesu. Tunakupenda mfalme, hakuna kama wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu, Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Kama yeye, yeye ni mfalme mwenye nguvu na uwezo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kimbilio letu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu, Neema yetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Mwingine. Oh, ni wewe,
ni wewe Bwana,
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 ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe Bwana,
Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Yesu,
ni wewe Bwana,
Bwana,
ni wewe Bwana,
Bwana Yesu,
Bwana,
Bwana,
ni wewe Bwana,
hakuna mwingine Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni
wewe Bwana.
Mwambie tu Bwana asante, mwambie tu Bwana nakushukuru masaa haya. Mwambie Bwana tu asante kwa kinywa chako, mwambie tu asante, mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ya neno lako linapokuja likanikomboe, linapokuja likaniguse, linapokuja linitoe kwenye misingi mibovu, linapokuja linielekeze kwa njia inayostahili, katika kwenye njia ya haki, katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana asante kwa sababu ya neno lake. Mwambie ni asante Jehova kwa sababu wakati mwema wa neno lako umefika katika jina la Yesu. Natangazia anga hii, anga ya Utange masaa kama haya ikanyamaze kimya, Bwana Yesu akatawale, ikanyamaze kimya, neno likatawale katika jina la Yesu. Ufalme wa giza na anga yote ya kuzimu inyamaze kimya, neno la Bwana likatawale kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kila mtu aseme amen. Kila mtu aseme amen.
Amen.
Sema amen kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Utange mna heri sana, nyinyi mnaeletewa habari njema. Watu wa Utange mna heri sana, nyinyi mnayetangaziwa ya kwamba Yesu ni Bwana. Watu wa Utange mna heri sana, nyinyi mnayetangaziwa ya kwamba wakati ndio huu wa kumgeukia Yesu Kristo. Watu wa Utange mna heri sana wakati mnaletewa habari ya wokovu. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Njue na Yesu ni Bwana, na nimeona niko na mke katika jina la Yesu. Nimekuja kukuletea habari njema, kukwambia kwamba hakuna kama Yesu Kristo. Praise the living God. Naomba aliye na Biblia hapo na msomaji msomi wa Biblia, chukua Biblia yako hapo tuhubiri na wewe. Msomaji wa Biblia mzuri, fungua nami kwenye kitabu cha Luka. Ingekuwa hapa ni disco, kungekuwa kumejaa sana. Ingekuwa hapa kunapeanwa pesa, kungekuwa kumejaa sana. Ingekuwa hapa watu wanagawiwa unga, kungekuwa kumejaa sana. Lakini kwa sababu ni kwa ajili ya neno lililokataliwa, basi watu waweze karibia. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu ukiwa nyumbani, ukiwa barabarani, ukiwa kazini, unapata hii habari njema. Hata usipokaribia kama mahali ulipo, chukua kalamu na karatasi, ujue ya kwamba habari njema inakuja mpaka mahali ulipo katika jina la Yesu. Soma nami kwenye kitabu cha Luka 16. Luka 16 kuanzia mstari wa 19.
Luka 16 kuanzia mstari wake wa 19. Oh.
Haleluya.
Yes.
Luka 16 mstari wa 19.
Yes.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi,
aliyevaa nguo ya zambarau na kitani safi,
na kula siku zote kwa anasa.
Na kula siku zote kwa anasa.
20.
20 inasema, na masikini mmoja, jina lake ni Lazaro,
Na maskini mmoja, jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Huwekwa mlangoni pake akiwa na vidonda vingi sana.
21.
21 yasema,
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Naye alitamani kushibishwa kwa magombo inayoanguka kwenye meza ya yule tajiri.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Hata mbwa wakawa wanakuja na kumlamba vidonda vyake.
22.
22 inasema,
Ikawa yule maskini alikufa,
ikawa yule maskini akafa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Na yule tajiri naye akafa akazikwa.
23.
23 inasema,
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso,
basi kule kuzimu aliyeinua macho yake akiwa katikati ya mateso,
akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
24.
24 inasema,
Akalia akasema,
akalia na akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie.
Ee Baba Ibrahimu, Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini,
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji,
auburudishe ulimi wangu,
aburudishe ulimi wangu,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Kwa sababu ninateswa katika moto.
25.
25 anasema, Ibrahimu akasema,
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba,
mwanangu, kumbuka ya kwamba
wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
ulipokea mambo mema katika ndani ya maisha yako,
na Lazaro vivyo alipata mabaya,
na Lazaro hivyo naye akapata mabaya,
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
na sasa yupo hapa anafarijiwa,
na wewe unaumizwa.
Na wewe unaumizwa.
26.
29 na sita inasema, na zaidi ya hayo,
Na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na nyinyi,
kati yetu nyinyi na sisi, kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko
ili wale watakayetoka huko kwenda kwenyu wasiweze, wala watu wa kwenu Wasivuke kuja kwetu.
kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27.
27.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu.
Anasema, basi baba, Nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu.
28.
28 inasema,
Kwa kuwa ninao ndugu watano,
kwa kwani nao ndugu watano, ili awashuhudie,
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Wasije wakaingia mahali hapa kwa mateso.
29.
29 inasema, Ibrahimu akasimama akasema, wako Musa na manabii,
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Na wasikilize wale.
30.
30 inasema, akasema, la baba Ibrahimu,
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea
lakini kama akiwaendea
mtu atokaye kwa wafu,
mtu anayetoka ndani ya wafu, Watatubu.
watatubu. 31.
31 inasema, anakamwambia,
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii,
wasipowasikiliza Musa na kina manabii,
hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Hakuna kushawishiwa hata watu wakitoka katika ndani ya wafu. Piga Yesu makofi mazuri sana. Piga Yesu makofi na shangwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa ya jioni ya siku ya leo, watu wa Utange, nimekuja na habari njema kwako.
Amen.
Kukwambia ya kwamba kuna maisha mengine tunatarajia kuingia.
Amen.
Mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu, lakini yule tajiri akafa akaenda kuzimu. Ikawa kuna maneno mawili hapa, masikini akafa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu, lakini tajiri akafa mpaka kuzimu. Maneno mawili inaleta mambo mawili tofauti. Masikini akafa akachukuliwa na malaika akaenda mpaka kwa Ibrahimu, lakini tajiri akafa akaenda mpaka kuzimu. Na maandiko inasema yule tajiri akiwa kule kuzimu kwenye aliinua macho yake, maandiko inatuambia ya kwamba yule tajiri akawa katikati ya moto, kwenye mateso, kwenye kuhangaika, kwenye kuteseka, kwenye kuungua. Maandiko inasema yule tajiri alipoinua macho yake akaona Ibrahimu na akaona mtumishi wa Bwana aliyekuwa masikini Lazaro. Maandiko inasema ya kwamba yule tajiri akapaza sauti yake akaambia Ibrahimu, Ibrahimu, tunaomba, Ibrahimu, ninaomba mtume mtumishi wako Lazaro aende achukue nje ya kidole chake, achukue maji aburudishe ulimi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakuja kuambia mtu wa Utange, katika maisha ya leo unakula kwa anasa. Praise the living God.
Amen.
Yawezekana una fedha ama huna, lakini je, we unakula kwa anasa? Praise the living God.
Amen.
Unakula kwa uchawi, unakula kwa usherati, unakula kwa uongo, unakula kwa majini, unafanya uovu, unafanya dhambi. Maandiko inasema utakapokufa ni mpaka jehanamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kutangaza maisha mawili ya mwanadamu anaweza jichagulia hapa duniani. Usipojichagulia uzima wa milele, utajichagulia jehanamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipojichagulia kuingia mbinguni, utajichagulia jehanamu. Maandiko inasema Lazaro alikuwa na vidonda, Lazaro alikuwa anateseka, alikuwa ni masikini, alikuwa na tamani akule kwenye meza, kwenye magomba ya yule tajiri, lakini alikuwa ni masikini, alikuwa na vidonda. Lakini Lazaro ndani yake alikuwa amemtumainia Kristo, ndani yake alikuwa amemtumainia Bwana, ndani yake alikuwa na wokovu. Hata kama alikuwa masikini, hata kama hakuwa na kitu, alikuwa amemtumainia Kristo. Akasema hata niteseke, hata nihangaike, hata nilale njaa, hata nikose mavazi, hata nikose chochote, nitamtumainia Bwana. Ndio maandiko inasema alipokufa alichukuliwa na malaika, akachukuliwa na malaika kwenye kifua cha Ibrahimu. Haleluya!
Amen.
Alisema hakuna haja niwe tajiri na tena niende motoni, hakuna haja nivae manguo mazuri na tena niende motoni, hakuna haja nijenge manyumba makubwa na tena niende motoni. Alisema heri niteseke nami nikarithi uzima wa milele.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Na maandiko nayo inasema kukawa na mwingine anajiita tajiri, anajiita bilionea, anajiita magari ni yake, anajiita fedha ni zake, mwenye kujipiga kifua, alikula mali zake kwa anasa. Anasa ndio nini? Alikula mali zake kwa usherati, akakula mali yake kwa uongo, akakula mali zake kwa waganga, akakula mali yake ya kuchukua majini, akasema maisha yake itakuwa ya anasa. Lakini maandiko inasema alipata maisha mema hapa duniani, lakini baada ya kufa mpaka jehanamu. Haleluya!
Amen.
Mpaka jehanamu.
Amen.
Hakuna haja upate halala duniani hapa, hakuna haja uone vitu vikubwa hapa duniani, alafu tena uende motoni dakika ya mwisho, maana maisha ya leo inatafuta maisha ijayo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maisha ya leo inatafuta maisha ijayo.
Amen.
Kutembea kwako kunatafuta maisha ijayo.
Amen.
Kuishi kwako kunatafuta maisha ijayo.
Amen.
Kuongea kwako kunatafuta maisha ijayo.
Amen.
Kuishi kwako ni maisha ijayo.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kuna vitu viwili hapa Biblia inazungumzia katikati ya wao watu wawili.
Aliyekula kwa anasa alikufa akaenda jehanamu.
Ndio.
Lakini aliyeteseka akiwa ndani ya Kristo alikufa akachukuliwa na malaika, alafu tena akaenda kifuani kwa Ibrahimu.
Amen.
Haleluya! Acha nikwambie mpendwa, hata uteseke ukiwa ndani ya Yesu, ninakwambia vumilia tu, hata uhangaike ndani ya Yesu, wewe vumilia tu. Hapa duniani huwezi ukaishi milele. Kuna maisha ijayo ya furaha, maisha yenye amani, maisha yenye shangwe, maisha yenye furaha.
Haleluya.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize jioni ya leo ya kwamba je, utakapokufa, utakapotoka ndani ya mwili leo, utakapolala leo, wekwe kaburini, utaenda wapi wewe?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, utakapolala leo, wewe mchungaji, wewe nabii, wewe mchawi, wewe mganga, wewe nabii wa uongo ama wa kweli, utakapolala leo kaburini, utaenda wapi?
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nimekuja kukuuliza hilo swali sasa. Je, utakapolala leo utaenda kwa nani? Utaenda motoni ama utaenda kwenye kifua cha Ibrahimu?
Amen.
Utaenda kwenye mateso ama katika ndani ya kifua cha Ibrahimu?
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba yule tajiri akiwa katikati ya moto, akiwa anateseka, alitamani maji ya ncha ya kidole. Praise the living God.
Amen.
Hebu jiulize, hiyo maji inatoshanaje? Ya ncha ya kidole inatoshana vipi? Ikuje iburudishe ndani ya ulimi. Alikuwa anaongea hivyo juu ya mateso, mahangaiko ya moto, mateso ya mapigo ya jehanamu. Ilifanya akaongea hivyo, akaomba tu ncha ya maji ya kidole.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Maandiko inasema harakati Ibrahimu akamwambia, katikati yetu na nyinyi kuna shimo kubwa.
Yeah.
Watu wa kutoka kwetu hawezi kuja kwenu na watu wa kutoka kwenu hawezi kuja kwetu.
Yeah.
Baadaye akasema, kwetu nyumbani niko na ndugu watano, basi mtume Lazaro aende akawaambie. Ibrahimu akamwambia ya kwamba ikiwa watasikiza akina Musa na manabii walioko duniani, basi hata Lazaro atoke kwa wafu, wawezi wakabadilika. Kama utabadilishwa na injili ya siku ya leo, hata leo mtu avuvuke, hauwezi ukabadilika.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kama utasikiza wamesimama siku ya leo, hata avuvuke leo, hata avuvuke Nuhu, hata avuvuke Musa, hata avuvuke Eliya, hata avuvuke Elisha, hauwezi ukabadilika.
Amen.
Lakini kama utasikiza hii, utabadilika.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nimekuja kukwambia leo, maisha ya anasa ni ya motoni.
Ndio.
Maisha ya usherati ni ya motoni.
Yes.
Kuchukua mabibi ya watu ni motoni.
Ndio.
Manabii wa uongo ni motoni.
Ndio.
Injili ya ufanisi ni motoni.
Ndio.
Hakuna uzima pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakuna uzima pale.
Ndio.
Maisha yote ya anasa inakutangazia wewe unaenda motoni direct.
Ndio. Amen.
Wow. Praise the living God.
Amen.
Sikiza nikwambie, mimi sizungumzii tajiri wa mali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumzia tajiri wa roho, kwa sababu pia waliokoka pia wako na mali ya kawaida na wanatumikia Kristo na mali zao, wanatumikia Yesu na mahoteli zao, wanatumikia Kristo na magari zao, wanatumikia Yesu na fedha zao.
Amen. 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 Amen.
Mwenye nazungumzia ni matajiri wa roho na masikini wa roho.
Amen. Amen.
Manake ni nini? Ni ule mtu amesema, mimi sitaishi maisha ya ulevi, sitaishi maisha ya ukahaba, sitaishi maisha ya kuwinda na wanaume wa watu, sitawinda mabwana za watu, sitaishi kuroga watoto wa watu, sitaishi kumaliza kazi za watu.
Amen. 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 Amen.
Wacha nikuwe masikini wa roho ili nipokee injili ya milele, nikaishi na Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nikaishi na Bwana, nikaishi na Jehova.
Amen.
Uzima huo wa milele.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Sisemi hata ukiwa tajiri wa mali ataenda motoni. Hapana. Hizo mali pia Yesu hupeana.
Amen.
Nazungumzia tajiri wa roho na masikini wa roho.
Amen. Amen.
Yesu akasema, heri walio masikini, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimaanisha masikini wa roho.
Amen.
Hakumaanisha masikini wa kimwili. Hapana. Maana ya masikini kumaanisha nini? Ni aliyekubali kumfuata Kristo.
Amen.
Akasema kuanzia leo, wacha kamunasi kakae, wacha utamu wa mwili ukae, wacha utamu wa bisi ukae, wacha utamu wa ukaba ukae, wacha utamu wa langa ukae, wacha utamu wa mambo isiyostahili ikae, wacha nikuwe masikini wa Injili ikae ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yeah.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Andiko inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba
Ndio.
inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 15, maandiko inasema heri wafao katika Bwana. Haleluya! Maana ameona wafu wadogo na wakubwa wamesimama kwenye kiti cha enzi wakihukumiwa.
Amen. Amen.
Maandiko inasema waliokufa kwenye baharini, wenye wako makaburini, wenye waliangukiwa na miti, wenye waliangukiwa na milima, maandiko inasema hao wote wataamuka wakahukumiwe kama yule tajiri aliyehukumiwa kwenye jehanamu.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Na kuuliza mtu wa Utange, na kuuliza mama wa Utange, na kuuliza kijana wa Utange, na kuuliza mzee wa Utange, je, utakapokufa utaenda wapi?
Ndio. Ndio. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Utakapolala kaburini, maana utaishi kama jiwe, kuna siku utaondoka na wengine watakusindikiza. Je, baada ya hapo utaenda wapi?
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Wengine wanasikiaga tukihubiri wanasema wale ni pesa hawana. Pesa tuko nazo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wengine wanaotukihubiri wanasema hatuna kazi ya kufanya.
Amen.
Ziko mingi sana tunafanya.
Amen.
Hata biashara tuko nazo.
Amen.
Lakini tumeacha vyote tukutangazia habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi sio wenda wazimu.
Ndio.
Tukuje mahali kama hapa.
Yes.
Kulikuwa na kazi ya kufanya.
Ndio.
Lakini Yesu akasema kuna mwanangu mmoja tu yuko pale.
Yes. Ndio.
Hajajua habari kama hizi. Na ndio nakuja kukwambia hakika utakapolala utaenda wapi?
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Maana siku ile utakufa tu, hiyo siku ndio utaenda mahali ulipotafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaenda mahali uliotafuta. Kama ulitafuta motoni, hapo ndipo utakwenda. Kama ulitafuta uzima wa milele kama Lazaro, basi utaingia pale.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuja hapa nikikwambia ya kwamba nimekuja na utajiri mwingi mkubwa, ungekuwa umeshakimbia hapa. Lakini sasa kwa sababu ya injili kama hii hauwezi karibia.
Amen.
Lakini nashukuru Bwana inakupata mahali ulipo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Furahia masikio yako itazibwa.
Ndio.
Nafurahia unasikia.
Ndio.
Nafurahia wewe ni mzima.
Ndio.
Nafurahia uko na mwili.
Ndio.
Nafurahia uko na nyama.
Ndio.
Uko na uhai.
Ndio.
One day
Ndio.
utapatana na injili kule mbinguni.
Amen.
Utaulizwa.
Hallelujah.
Wakati Pastor Peter alisimama na wale wengine wakasimama, wakauliza swali, je, utakapolala kaburini utaenda wapi?
Ndio. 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 Yes. Amen.
Ulichagua kwenda wapi wewe?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu leo anasema kama sisi kwenye kazi ya ukahaba siwezi nikakula. Sisi tunakula nini?
Ndio.
Praise the living God.
Amen.
Kuna mwenye anasema kama sitaenda bichi kutafuta wazungu, niache mke wangu nyumbani, sitaishi.
Amen.
Wale wengine wasiokuwa na wazungu wanakula nini? Praise the living God. Wale wengine wanaishi vipi? Walipokubali kumfuata Yesu Kristo,
Amen.
Bwana anawatumainia kama vile alitumainia Lazaro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazaro alikuwa maskini lakini alikula.
Amen.
Alikuwa na uchungu wa mwili lakini alikula. Alikuwa na mavazi lakini alikula.
Amen.
Akakosewa heshima mpaka na umbwa.
Amen.
Lakini kuna kitu kenye alisema, wacha nikae na huyu Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Basi jioni ya leo ninauliza swali, ikiwa uko pale na unasema hakika maisha yangu imekuwa ni maisha ya anasa, uko na wakati mzuri sana, wakati wenye unapumua kusema watumishi wa Bwana, mimi nimeona tu nifuate hiyo njia Lazaro aliifuata.
Amen. Ndio. Amen.
Afadhali niachane na anasa, afadhali niachane na mambo ya uongo.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kuna mtu nataka nizungumzie hapa. Ikiwa unatumia injili hii kujifaidisha kwa uongo, kutabiria uongo, badilisha mapema.
Amen.
Badilisha mapema.
Amen.
Badilisha mapema.
Amen.
Na utalala.
Amen.
Maana maandiko inasema yule nabii wa uongo na yule joka ndiye watakuwa wa kwanza kuongoza katika njia ya moto.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uko pale na unajua unasikia vizuri sana, sema kwanza leo, hapana, wacha nigeuke njia kama ile Lazaro aliifuata.
Hallelujah. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna kitu moja ninafurahia ya kwamba vitu vyote vitapita.
Amen.
Uongo utapita.
Amen.
Ujanja utapita.
Amen.
Ukonimani utapita.
Amen.
Lakini ni neno la uzima hata mbinguni tutalipata.
Amen. Amen.
Na hili ndio litakuwa linahukumu mioyo yetu.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nazungumza na wewe, nataka praise and worship watupatie worship moja tu. Praise and worship watupatie wimbo moja. Na mimi nakwambia mahali ulipo unasikia sauti hii na unasema kwamba nimekuwa nikiishi maisha ya anasa, naweza nikabadilisha, naweza leo nikasema hapana, wacha nimgeukie tu Kristo kwa njia ya haki, hata kama nitalala njaa, lakini na mimi niishi na Kristo. Kwa hivyo wakati tunapatiwa namba moja hapa ya kuabudu, mahali pote ulipo nasema sitaogopa mwanadamu, wewe njoo tu mahali ulipo, tukupeleke tena kwa Jehova, tukurudishe leo kwa njia inayostahili, tukutoe ndani ya njia za anasa, tukupeleke kwenye njia za Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Oh,
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
nakuomba tu mahali pote ulipo, najua unaweza ogopa useme jirani zangu ataniona. Jirani ana uzima wa milele. Yesu peke yake ndiye ako na uzima.
Asante Yesu.
Yesu peke yake ndiye ako na uzima.
Asante Yesu. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
Angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
angalia Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
angalia Bwana,
Wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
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 angalia Jehova,
angalia Bwana,
angalia Bwana, Baba, angalia Mesia, Baba, angalia Bwana, Jehova, angalia Bwana, Baba, angalia Bwana,
angalia angalia Yangu ni anasa. Unaweza tukimbia hapa tukuregeshe kwa Bwana tena, wakati neema imepatikana. Ikiwa uko hapa na unasema ya kwamba pasta, jioni ya leo basi nataka nirudi kwa Bwana, unaweza tukimbia mahali hapa tukuregeshe kwa Jehova, useme kuanzia leo sitaishi maisha ya anasa, sitaishi maisha ya ujanja, sitaishi maisha ya ukonima, sitaishi maisha ya usherati, sitaishi maisha ya kunyang'anya mabibi wa watu wala mabwana za watu. Oh, useme nitakuwa mtu mzuri mwenye kufuata njia kama Lazaro. Ikiwa uko hapo wakati neema ile iko, basi ninakuomba tu wewe njoo tu hapa tupate kuomba na wewe katika jina la Yesu. Angalia Bwana Yesu, angalia Bwana, Mesia, angalia Baba, Jehova, angalia Baba,
Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
tuangalie Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana,
tazame Yesu, tuangalie Baba,
angalia Bwana,
tuangalie Yahweh, Mesia, tuangalie Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
angalie Baba,
angalia Bwana,
angalie Baba,
angalia Bwana,
tuangalie Yahweh,
angalia Bwana,
tutazame,
angalia Bwana,
tuangalie Baba.
angalia Bwana.
Basi naomba uinue mikono yako miwili, inua tu mikono yako tu miwili kwa Bwana. Ninajua nikikuita huwezi wakuja, lakini bora tu ukiri kwa kinywa. Naomba turudie maombi haya nyuma yangu, na ninaamini hakika ya kwamba Bwana atakuregesha. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaishi maisha ya anasa, naishi maisha yasiyokupendeza, naishi kwa maisha ya uovu.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimeishi maisha ya anasa, nimeishi maisha yasiyokupendeza, nimeishi kwa maisha ya hofu.
Leo Bwana Yesu, ninakuomba Bwana unisamehe, unitakase, uniregeshe kwa njia zako, unipokee kama mwana, nami nakupokea kama Mwokozi wa maisha yangu.
Leo Bwana Yesu, nakuomba Bwana unisamehe, unitakase, unirejeshe kwa njia zako, unipokee kama Bwana, nami nakupokea kama Mwokozi wa maisha yangu, uniimarishe katika wokovu, uniongoze kwa njia za haki.
Uniimarishe katika wokovu, uniongoze kwa njia za haki. Mruhusu Roho Mtakatifu anifundishe kwa njia za haki, anifundishe kuishi kwa utakatifu.
Mruhusu Roho Mtakatifu anifundishe kwa njia za haki, anifundishe niishi kwa utakatifu.
Kuanzia leo nimebadilika, kuanzia leo nimeamua kukufuata kwa kweli na kwa haki.
Kuanzia leo nimebadilika, kuanzia leo nimeamua kukufuata kwa kweli, kwa haki.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, Amen.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Wacha nituombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu,
Maandiko inasema neno lako linapotoka haliwezi likarudi bure.
ndiyo Bwana, ndiyo Yesu,
Ninajua kuna mtu mwenye ameomba ombi hili kwa sababu kaweza kumregesha tena katika jina la Yesu Kristo.
ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu,
Natangazia hiyo mioyo isiweze kupotea tena, ikae kwa njia zako, ikifuata usiku na mchana.
ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana,
Na ninaombea hiyo mioyo ikajazwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, akawaimarishe katika wokovu, akawaimarishe katika njia za haki, akawaimarishe katika njia za utakatifu katika jina la Yesu.
ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana,
Na pia nimeombea wote walioshiriki mkutano huu wakiwa nyumbani na wakiwa hapa, wakumbuke na ukawabariki in the mighty name of Jesus.
ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu,
Wabariki na nyumba, wabariki na biashara, wabariki na ndoa wenye wana ndoa, wabariki na maisha mema, wabariki na kazi, wale wanatafuta kazi wakawapatie kazi, ukawapatie neema ya kuishi katika maisha ya utakatifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu.
Sema amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom. Pigia.